Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kazi yangu kila kukicha ni kukuletea update mbalimbali ambazo zinazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Na siku ya jana niliweza kukuletea update ya mwisho kabisa, ilikuwa ni video ambayo inamuonesha Mama Dangote, NJ pamoja na Taraji wako pale nyumbani wakizunguka zunguka maeneo ya huku na kule, na nikaweza kukuambia bwana Tanasha Donna Oketch, inavyoonekana ni kwamba huyu mtoto atakaa Tanzania kwa muda kidogo kwa sababu wenzake wanakuja wanaondoka, yeye bado yupo, au sio? So niliongea vitu vingine vingi tu kuhusiana na mipango mbalimbali ya Tanasha, mipango ambazo zinaongelewa kwenye mitandao ya kijamii na wambea. So kama hujasikiliza unaweza ukashuka hapo ukasikiliza. Unaona bwana. Sasa Watanzania bwana wameibua hapa mjadala kupitia hii video ambayo niliweza kukuletea siku ya jana. Watanzania wenye jicho la tatu wameweza kuangalia na kugundua kwamba Taraji na NJ hazivi. Yani NJ akiwa na Taraji hazivi kama ambavyo zilikuwa zinaiva kipindi NJ yuko na kina TIFFAH na NILLAN. Unaona bwana. Sasa watu wameleta kwenye mitandao ya kijamii kwamba kwa nini NJ akiwa na Taraji hazivi, hachangamki? Yani hawi na furaha kama ambavyo alikuwa na furaha kipindi yuko na kina TIFFAH na NILLAN. Nini shida? Mbona Taraji pia amechangamka? Vipi? Kuna nini? Kwa sababu ukiangalia kama kwenye video Taraji anajaribu kuwa mcheshi, kumfurahisha NJ, lakini NJ ni kama anamkwepa. Unaona bwana. Sasa huyu hapa anasema kwamba nikiwaambiaga tu mkaka na Taraji hazihivi mnadhani natania eh? Anasema angalieni sasa hiyo hapo video. Kwa sababu kwamba huyo mtoto ana miaka mingapi jamani? Mbona bado anakunywa maziwa kwa kutumia chupa? Yakaja akasema maisha ndugu yangu, maisha. Tafuta pesa. Yakaja akasema jamani, hao ndio watoto kila kitu brandi. Anasema kwamba unakuta mtoto ana miaka 3 hata kumeza ugali hawezi. Yakaja akasema kwamba kwani wewe hunywagi maziwa? Sasa kwamba bado mdogo jamani, mwisho wa chupa ni miaka 6 wa jameni. Yakaja akasema kwamba ukisema utaambiwa huna hela. Yakaja akasema kwamba huyu mtoto ni wangu kabisa, sio hela ndugu yangu. Wangu hela, wangu hata ukipika uji ukiwa na kibuja. Anasema kwamba akimeza anatapika. Yakaja akasema pia kwamba na miaka 3 inaenda 4. Anasema kwamba hata pia mtoto wangu anatumia yuko kwenye hiyo hiyo age lakini bado anatumia chupa. Anasema kwamba nothing wrong na kuhusiana na hilo. Anasema kwamba muda tu ukifika mwenyewe ataacha kutumia chupa. Yakaja akasema kwamba Tomkaka kwamba tumechoka kuoneshwa vitoto hata sie tunavyo. Yakaja akasema kwamba umechoka vipi? Umechoka kivipi? Aliyekwambia wafuatilie ni nani? Jamani, hebu punguzeni makasiriko. Unapangia watu cha kuposti familia zao. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba akasema ukweli, huyu NJ anatembea kama yule mtoto wa Hamisa Mobetto. Kusema ukweli huyu NJ anatembea kama yule mtoto wa Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema koma wewe kwa herufi kubwa. Huyu akaja akasema kwamba hata ungelikuwa ni wewe ndoto mkaka ungeweza kweli kumpenda mtu kama jamani, eti mnene hivyo kweli. Huyu akaja akasema kwamba wajitahidi sana kumweka Taraji kitoto jamani. Hasa hivyo kweli ndo maana anamuogopa. Wajitahidi kweli, wajitahidi kumweka Taraji kitoto jamani. Sasa hivyo kweli ndo maana anamuogopa, wamwekeje kitoto jamani? Yakaja akasema jamani wewe, kwa sababu kwamba anajua ni bi mkubwa sio? Yakaja akasema kwamba ila dera la Taraji jamani sijui limekatwa na panga chini. Huyu akaja akaweka emoji ya kucheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba kwa nini Taraji avae kijora jamani? Hata kama mimi ningekuwa kwamba hata mimi ningejua ni mama. Anasema hivyo ningemuogopa.
Huyu akaja akasema kijora sasa kama mama mjamzito kashajifungua ana mwishi nguo kwamba hawamvishi nguo za kitoto, ndio maana NJ anamuogopa. Kwa hiyo issue ni nguo. Kwa sababu hapa naona watu wengi wana discuss kuhusiana na issue ya nguo. Oh, nguo dera la Taraji sijui limefanyaje, dera la Taraji sijui limekuaje. Yakaja akasema kwamba hata kama ungelikuwa ni wewe anasema kwamba hata kama wewe ungekaa naye anajua Tomu anamezwa na Taraji. Eti Tom kaka anajua hapo kama anaenda kumezwa na Taraji, kwa sababu kwamba jamani huyo Taraji ananenepa sana. Huyu akaja akasema kwamba kwa nini ananywea chuchu sasa? Anasema kwamba kwa mama anasema kwamba kwa mamake Kenya lini? Huyu akaja akasema kwamba kwani anakumalizia chakula wewe, mtu yuko kwao alafu unapata tabu. Yakaja akasema kwamba Tomu bado hajamuelewa kabisa na madela yake, mtoto mdogo anavaa vijora vya mama yake. Yakaja akasema kwamba Taraji anapenda sana watoto, sijui kwa nini NJ hamuelewi. Yakaja akasema kwamba si mwenyewe pia bado ni mtoto. Yakaja akasema kwamba NJ ataacha kutumia chupa akiwa na miaka 18. Yakaja akasema kwamba jina la huu wimbo tafadhali. Kwa sababu kwamba hata hivyo Taraji anatishia bwana. Anasema kwamba yuko kama eti mtungi wa gesi du ina watu. Kasa kwamba kwa mbali kama dadake na mama Dangote, alafu akisogea karibu da kumbe Taraji. Yakaja akasema kwamba tatizo Taraji wanamvisha kikubwa kubwa mno. Yakaja akasema kwamba msununu tu huyo mtoto. Yakaja akasema kwamba sasa itatusaidia nini jamani tukielewa kwamba NJ na Taraji hazivi. Haya.